Kitabu hicho cha Wakorintho wa kwanza 2 tumesoma mstari wa 13, sasa tutasoma mstari wa 14 ambaye inasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upusi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Kwa hivyo jinsi ya kupokea mambo ya rohoni ama kutambua ama kujua mambo ya rohoni ni kwanza unahitajika kufanyika mtu wa rohoni. Kwa sababu hapa tunaona kwamba kuna watu aina mbili. Kuna mtu wa asili. Mtu wa asili ni yule mtu ambaye hajazaliwa upya, mtu ambaye ako katika ile hali yake ya asili, yani ile hali yake ya kusaliwa ya kawaida ya kibinadamu. Lakini sasa tuliona kwamba Nikodemo alipoambiwa lazima usaliwe mara ya pili, anasaliwa mara ya pili ili aweze kuyapokea mambo ya rohoni. Kwa hivyo pia ili mambo ya rohoni iweze kutambulika, ni lazima kwanza mtu aweze kusaliwa mara ya pili ili kwamba aweze kupokea na kutambua mambo ya rohoni. Kwa hivyo pale tunaona vizuri ya kwamba hiyo ndio njia pekee ya kuelewa mambo ya rohoni. Mambo yale yote yamefunuliwa ndani ya maandiko ni mambo ya rohoni, na jinsi pekee ya kuweza kutambulika na kuweza kupokelewa ni kwa njia ya kiroho. Pia tusome kwenye kitabu ya Warumi, kitabu cha Warumi tutasoma 8 kuanzia mstari wa 8. Tunasoma kuanzia mstari wa 8 inasema, wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kuna tofauti kati ya mambo yanayoonekana ya kimwili na mambo yasiyoonekana ya rohoni. Kwa hili jambo la vipawa tunaongelea mambo ya rohoni. Neno la Mungu inatufunulia mambo ya rohoni, mambo ambayo hayawezi kuonekana kwa macho. Ni mambo ya kiroho na ni mambo ya imani. Kwa hivyo ikiwa unatafuta mambo yanayohusiana kimwili, mambo yanayoonekana ambayo inahusiana na kimwili, basi haitawezekana kutambua mambo ya kiroho, kwa maana mambo yale ambayo tunafunuliwa sio ya kimwili. Mstari wa 9 inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Kwa hivyo hapo kuna tofauti ya kwamba mtu ambaye anatafuta mambo ya kimwili hawezi kuyajua mambo ya kiroho, kwa maana mambo ya rohoni yanatambulika kiroho. Lakini ikiwa tunafuata mambo ya rohoni, tutaweza kutambua na kufahamu mambo ya kiroho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hivyo lazima ili uweze kutambua tofauti kati ya vipawa zinapeanwa na Mungu na zile vipawa zinapeanwa na dhehebu ama na mwanadamu, ni lazima Roho wa Kristo ambaye sasa ni uwepo wa Kristo mwenyewe ndani ya yule ambaye ameamini awepo pale. Lazima uwepo wa Kristo uwe pale ili kuweza kutambua vipawa ambazo ni za rohoni. Mstari wa 10 nasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu hii hai kwa sababu ya haki. Kwa hivyo hayo yote tunazungumzia hapa, tunazungumzia mambo ya rohoni. Na jinsi tumeona ni kwamba ni lazima kwanza tuwe watu wa rohoni ili tuweze kutambua ama kufasiri Mambo ya kiroho. Mtu wa kimwili hawezi tambua mambo ya rohoni. Ni mtu wa rohoni pekee anaweza tambua mambo ya rohoni. Sasa tutasoma pia, turudi kwenye hicho kitabu cha Wakorintho wa kwanza, tutasoma Wakorintho wa kwanza 2, tutasoma kuanzia mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, maana naliasimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Hicho ndio kitu ambacho kinahitajika kwanza kwa mambo ya rohoni. Tusijue mambo mengine yeyote, tusijue mtu mwingine yeyote, bali Kristo na yeye amesulubiwa. Hiyo ndio kitu ambayo tumeitiwa tujue. Hatujaitwa kujua ati mtu fulani anafanya nini ama watu fulani wanafanya nini ama inafaa tufanye nini na nini. Tumeitwa tuweze kujua Kristo na yeye pekee. Mstari tutaruka twende mstari wa 4, inasema, na neno langu la kuhubiri kwangu hakukukua kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Kwa hivyo katika kila jambo ambalo tunapokea ndani ya neno la Mungu linahitajika iweze kuwa inatushawishi, yani neno la Mungu inatushawishi tuweze kufikiria ama kuelekeza fikra zetu kwa Kristo, sio kwa mwanadamu. Kwa maana ikiwa kuna fundisho ambaye inatuongoza tuweze kutafakari mambo ya watu ama mambo ya dhehebu, basi hiyo sio ya kiroho. Mambo ambayo tunafunuliwa na Mungu ni mambo inatufanya tutafakari Yesu. Tumfahamu Yesu, tuweze kumtambua na tuweze kuyafahamu mambo yale ambayo anatufunulia. Kwa hivyo inasema mambo ambayo tunafunuliwa haitokani na hekima ya kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Mstari wa 5 inasema, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, ili kwamba mtu yeyote ambaye anamwamini Kristo asije akawa amemtumainia mwanadamu ama ameweza kuweka tumaini lake ama imani yake kwa mtu, bali katika nguvu za Mungu. Kwa hivyo ukweli ambao tunafunuliwa ndani ya maandiko inatuelekeza tutambue uwezo wa Mungu. Inatuelekeza tuweze kupokea nguvu za Mungu ambaye anafunua kwa wale ambao wameamini. Walakini, hiyo ni mstari wa 6, walakini hiko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika. Kwa hivyo unaona ya kwamba neno la Mungu ambalo inafunuliwa kwa njia ya kiroho inafunuliwa kwa wale ambao ni wakamilifu ama wale ambao wamekamilishwa kwa njia ya Yesu Kristo. Wale ambao wamebadilishwa, wamekuwa watu wa rohoni, ndio wanaweza fasiri mambo hayo ya rohoni. Mstari wa 7 inasema, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Kwa hivyo mambo ya Mungu ni siri kwa watu wasioamini. Mambo ya Mungu ni siri kwa watu wasioamini, lakini kwa wale ambao wameamini mambo hayo yamefunuliwa. Kwa hivyo ili kwamba mambo hayo yaweze kuwa wazi zaidi, inafaa tumpee nafasi Kristo atufunulie mambo hayo kwa maana ni mambo.